Shane tupige vita TB. Mwa TB, TB waishi poa.
This World Blood Donor Day, join us in celebrating 20 years of giving. Thanks to blood donors, I'm here today. Your donations gave me a second chance.
Leo pia furahia uovu uliomfanyia ndugu yako, lakini siku yako iko.
Nuru akinywa hii dawa, nitamtuma kwa Jasiri moja kwa moja.
Jasiri, unataka kupigana na mimi eh? Unataka kupigana na mimi leo?
This message is brought to you by the Kenya Blood Transfusion and Transplant Service.
2024. Ujumbe huu umeletwa kwako Kenya Blood Transfusion and Transplant Service.
Technology.
Tarejea upande wa pili tuendelee na majadiliano. Iwapo uko tayari, Rashid, nitakuwa navuka upande wa kwako.
Saa za kanda ya Afrika Mashariki, unaitazama runinga ya KBC Channel 1 na unaisikiliza KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Kipindi ni Zinga kikioana na Good Morning Kenya ndani ya mchakato mzima kuhusu maandamano ya mswada wa kifedha, ambapo hii leo yanarejelewa baada ya siku takriban 4 kote nchini. Nirudi kwako Jimmy Nix, eh?
Naam.
Kuna swala vile vile pia linajitokeza. Wengi wanasema kwamba vijana wana haki ya kufanya kile wanachokifanya. Wamepata utetezi kutoka kwa mashirika mbalimbali, kutoka kwa kanisa, lakini bado wito unakokotezwa kwamba kuwe na nidhamu. Je, katika maandamano ya vijana, wewe ukiwa mmoja wapo, ni kweli kwamba huwa mnakiuka nidhamu hususan kwenye mitandao?
Mwanzo niseme kwamba hii ni jambo sio kuhusu kanisa ama activists wamesema hivi na vile. Hii ni jambo ambayo iko kwa constitution. Katika katiba yetu ya 2010 Kenya Constitution imetupa nafasi kufanya ile tunasema demonstration, picketing. Ukiweka sheria ambayo haitufai sisi twaikataa, na tumepewa hiyo right. Hivyo kila mmoja, na sio vijana tu, kila mmoja. Ni vizuri pia wazazi wetu waje watusupport, maanake tunabadilisha hii nchi iwe bora kwa kila mmoja. Na hii imepewa nafasi kwa katiba yetu, hivyo tuko katika kutimiza katiba yetu. Sisi tunafuata sheria. Sisi tunafuata sheria na tuko katika sheria. Ukiangalia vile tunaendeleza mambo, tunasema kwamba si wenyewe hata hatutaki wizi, hata sisi wenyewe tumeonya wenzetu ya kwamba wewe tukikupata ukiiba chochote kile tutadili na wewe kabla tukupatie polisi. Hivyo sisi hatuko hapo kuchukua mali yako. Hatuko hapo kuharibu biashara yako. Tuko hapo kusema haki zetu na tunazisema hizi haki kati ya katiba. Kweli.
Okay, sawa, ni sheria, lakini huoni kwamba lazima kuwe na end product? Lakini sasa ikiwa tu vijana watakuwa wanaandamana, kelele nini na nini, lakini end product hakuna, huoni kwamba atakuwa ni kazi bure?
Kunao head product. Head product ni kureject hii bill. Maanake hii mswada wa fedha hauna ile mapenzi mazuri ama mapenzi mema, ile tunasema goodwill kwa mwananchi wa kawaida. Kwa sababu ukiangalia zaidi ya wajumbe 200 walipitisha kinyume na matakwa ya mwananchi. Hiyo ina maana gani? Kama mimi Rashid hivi leo nikikuchagua ukaniwakilishe na nikikwambia ukaniwakilishe ABCD unakataa, nifanye nini? Lazima nitumie sheria. Na hiyo sheria natumia ni hiyo article ya constitution ambayo imesema power belongs to the people. Lazima wafanye yale ambao sisi ambao tuliwachagua tunayataka. Kama mimi ninao shamba nikikuajiri wewe Nitakuelekeza vile utalima shamba yangu, na usipokataa nitakutoa niweke mwingine.
Kweli. Kweli.
That's what we're trying to do. Actually want to do a recall. Maanake hiyo iko kwa katiba na tunaelewa sheria.
Ndio.
Ya, kwa hivyo tuko katika sheria na tunaelewa kwamba wale ambao tumewachagua wasipofanya vile ambao tumewatuma wakafanye, tunao uwezo katika sheria zetu kuwaondoa tuweke wengine.
Kwa hiyo Jimmy Nix, kwa kifupi ni kwamba wabunge ndio wamewaangusha,
Rashid, hii imekuwa ni mtindo wa kudharau wananchi. Maanake nimesema kwamba previous bill tulikataa, clergy walikataa, business people walikataa housing bill na ikapita.
lakini ikapita.
Ina maana gani? Ya kwamba hatuna democracy, the right of the majority, the rule of law. Hatufuati hizi vitu, tumeziweka tu kwa karatasi.
Ndio.
Tunawachagua, tunawatuma pale, na waelekeza wafanye, wanakataa kufanya. Kwa hivyo ni mazoea ya hawa viongozi tunaowapatia nafasi, wakiingia pale wanafanya yale ambao wanaotaka. Sisi sio ati tulikuwa tumenyamaza, tumewapatia nafasi, tumetoa sauti zetu wasisikizi. Hata hizi public participation tunafanya zina kule kwa county zinafanya kazi, lakini kwa national government hamna. Kule kwa county tuwapitisha mambo, unaona magovernors wanajaribu. Hata ukiangalia mambo kidogo kidogo kama zile mambo ya El Nino nini, utaona county walikuwa wamejituma sana. Lakini sasa ukiangalia vile national government wanafanya mambo, unaenda unabomolea wananchi wengine, unawaua wako pale ndani, hujawapatia nafasi waondoke watoke. Hao ni wananchi na wapatia alternative. Wewe umebomoa nyumba yangu leo, nielekeze naenda kulala wapi leo jioni. Kwa hivyo tuseme kwamba lazima tufuate sisi wenyewe, tufuate wote sheria.
Okay.
Na wale ambao nimesema, wale ambao tunajaribu kuwainga ati nchi gani ama nini, hao wenyewe wako na systems zinafanya kazi. Zinafanya kazi. Kwa hivyo lazima tuzingatie system zetu zifanye kazi. Ile kitu imeharibu nchi ya Kenya, hata si ati tuko na uchache wa kodi ama nini. Ni wizi. Wewe unaona watu wanapewa fake fertilizers na bado wale ambao wamekalia hizo viti wako kwa nafasi sasa hivi. Alafu rais anasema oh, tunapiga corruption. Corruption gani? Wale ambao walikuwa wamewekwa pale ndani, wameondolewa hizo kesi wote. Wale walikuwa previous government. Tumeona wote wamefutiliwa hizo kazi nini, hizo kesi zimetupwa. Kwa hivyo tunapiga corruption gani? Sisi wenyewe serikali ndio inachangia hao waendelee kuwa vile vile. Alafu hao vijana ambao tumewapatia nafasi, wao ni kwenda kule manyumbani na magari makubwa makubwa, wananunua masaa zingine za maelfu mamilioni. Wananchi wa kawaida wako pale hivi ghetto wanasuffer. Tumesema enough is enough.
Okay.
We want change.
Shikilia hapo hapo, nirudi kwako Chris. Kuna swala ambalo limeibuka vile vile kuhusiana na haya maandamano, na ni kweli yameleta mwamko fulani, na nimeona viongozi wengi wakiweza kuzungumzia wengi tu sana kuhusiana na watu kutekwa nyara, hususan wale ambao wanahusika katika swala hili.
Ndio.
Nadhani tulitoka katika enzi za Moi.
Ukiangalia upande wa udhibitishi wa usalama katika nchi yote duniani, nasema kwamba wale ambao wanaodhibiti usalama wako na nia mbalimbali, wako na kile tunaita tactics mbalimbali ya kuweza kupata ujumbe what is happening around na kile kinafanyika hapa na pale. Lakini nasema kwamba hii ni njia ambayo tunaona wanatumia sasa hivi ni njia ya kitambo sana. Haifai hivyo. Kuna njia nyingi sana ambayo tunaweza tumia muafaka katika karne hii ambayo tuko sasa hivi kupata ujumbe ya wale ambao wanahusika kwa vitendo ambavyo havifai kudumisha usalama wa jamii. Tunasema kwamba kuna mitandao kama hii, right? Na serikali iko na namna inaweza kudhibitisha mawasiliano katika mitandao ya kidijitali. Ni vyema kwa hivi sasa waweze kutumia mbinu kama hizo na tutoke kwa hivi vitu ambavyo tunafanya kama sasa wakati wa sasa kwa nini kwa kushika watu kwa njia ambayo isiyofaa na kuleta utata nyingi sana, right? Tuko na teknolojia ambayo tunaweza tumia kufanya vitu kama hivyo, na hiyo teknolojia katika nchi yetu, bara la Afrika, bara East Africa, hapa Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, sisi tuko na hiyo teknolojia kama Kenya. Na ni vyema polisi wetu kwa hivi sasa waanze kutumia teknolojia kama hiyo kuweza kupambana na wale ambao wanatenda vitendo vya kukosea usalama katika nchi yetu ya Kenya. Na tunasema kwa hivi sasa, ukiangalia mwaka wa 2020 tunasema there are about 2 billion connections kwa internet, right? Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba yeyote ambaye katika internet tuko na capability na uwezo wa kumpata na kuona namna anawasiliana na wenzake, na tukianalyze tuone kwamba huyu jamaa kile ambacho anaeneza kinaharibu usalama, basi yule jamaa tunamnasa kwa njia nzuri sana. Lakini these abductions sio nzuri sana. Kwa nchi yetu sasa sio nzuri. Hiyo inatumika kwamba kuna kosa usalama. Lakini hapa kwetu maanake kuna usalama na kuna umoja. Kuna njia nyingi sana tunaweza kutumia kupata wale ambao wana kosea nchi yetu ya amani.
Chris, wewe ni mtaalamu wa masuala ya kiusalama. Je, Kwa hali ya sasa ya usalama ikoje nchini Kenya kufuatia mawimbi ya maandamano ya kupinga mswada wa mwaka 2024 ambapo tumeona maafisa wa usalama wakati mwingine wanatumia nguvu kupita kiasi?
Vile mwenzangu amesema, kitu muhimu ni kufanya marekebisho katika vitengo vyetu vya kudumisha usalama. Na tunasema hawa polisi ambao wanadumisha usalama ni vyema wapate mafunzo mwafaka, mafunzo nzuri ambayo inapatia ujuzi wa kuweza kudhibitiana na haya vitendo ambavyo tunaona katika jamii yetu sasa hivi. Mtu ambaye anatumia dijitali hawezi kumpiga kwa rungu, maanake hautampata kwa hiyo njia. Kuna tofauti nyingi sana, right? So tunasema karne hii ya 21 kuna njia nyingi sana ambazo tunaweza kutumia kudhibitisha usalama. Lakini vile tunaona tunaweza sema kwamba hawa wenzetu katika vitengo vya polisi na vingine, kuna wengine baadhi yao ndani mwao hana sana viongozi ambao wanawapatia wale wadogo sheria, nenda mkafanya jambo fulani, nenda mkafanya, chukua hivi. Hapo ndio kuna kosa. Manake kama ni maandamano ya peaceful maandamano, hawezi tuma polisi kumweka forefront na live bullet. Kile ambacho unawaambia nini? Unawaambia tumia hii, si vyema hata kidogo. Ni vyema turudi nyuma, tuketi, tujipange kwa njia nzuri. Tukienda pale kudhibitisha usalama, tutumie njia ambayo inafaa kabisa. Lakini pia tunasema namna hii, right? Ukienda kufanya maandamano na uzuie wengine kufanya biashara, anafunga biashara kwa sababu unafanya maandamano, right? Hiyo tunasema kwa sheria ni ukosefu wa peace, law and order. Vile tutakabiliana nawe, basi itabidi pia sisi tutumie njia nzuri kuweza kuzuia wale wengine kufanya biashara.
Nirudi kwako Bwana Gibson Gisore. Je, haya maandamano ya mabishano kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024, na Nix amegusia pale kwamba kuna ile recall clause na amelaumu sana baadhi ya wabunge ambao wamewachagua kwenda kuwakilisha, lakini wanaangalia matumbo yao. Yana mwelekeo gani wa kisiasa mwaka 2027?
Kuna shida pale kwa sababu nawahurumia hao wale waliopiga ndio, kwa sababu already wananchi washawaangalia. Wale vijana pia wajalala, tumeweza kuona kwamba wameweza kuanalyze kila mtu. Wengine anasikia mpaka pale kwao wameenda wakajulikana kwao, wakaambiwa. Nilikuwa kwa Twitter space fulani pale Jumamosi, walikuwa wanaambiwa live, wewe unafaa saa ya shilingi milioni 20 na unatuambia nini? Kwa sababu washawaona, wanajua zile manyumba vinunua ni gani. So hiyo iko already imeanza kukuwa na ile effects kwa wale leaders. So lazima wajifikirie sana, lazima wajiangalie sana. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba parliament is already taken under siege, na hiyo ndio shida iliyopo. That's why our organizers wa Generation Z maandamano ni kwamba occupy parliament, because wanaelewa shida iko pale. If parliament inaweza fanya ile kazi yao vile wanafaa kuifanya, hatuwezi kukakuwa na shida katika hii Kenya. Parliament imekuwa the weakest link katika wa democracy, kwa sababu executive inafanya kazi yake jinsi inafaa kufanya, judiciary inafanya kazi yake, but pale parliament ambapo ile kazi wanafaa kufanya wame hand over kwa executive. Sasa hapo ndio shida inatokea. Hii shida ikitokea, wananchi washagundua kwamba hii weakest thing in the link ni parliament, let's occupy it, waweze kuelewa. That is why mwenzangu anaongelea hiyo ya recall clause. Recall clause ni kitu ambayo imepeanwa katika katiba, na so far hatujaona mtu ameweza kuwa recall, kwa sababu parliament walikuwa watengeneze zile sheria za kurahisisha hiyo process, but instead wakaamua kuzifunga. But hata ambapo wamezifunga bado it's possible ku recall a member of parliament. Ni possible kumrecall kwa sababu alisema katika mwaka ya kwanza huwezi mtoa na ile mwaka ya mwisho. So hii miaka tuko nayo ndio ile miaka mzuri ya kuwa recall. Tunaweza exercise hiyo clause ya kuwa recall. Na I think imefikia mahali tunafaa kuona hiyo recall clause ikikuwa effected, kwa sababu ikikuwa exercised, kwa sababu Wakenya wanaumia. Hatuwezi kuwa na members of parliament anaenda pale anaanza kuambia kwamba unajua nyinyi hamuelewi, nyinyi hamjasoma hii katiba. Yeye mwenyewe hajasoma. Yeye alipewa milioni 2 ndiye aweze kuvote, kwa sababu wameadmit wenyewe tulipewa milioni 2. Sasa utatiambia aje sijasoma constitution na wewe mwenyewe ulipewa 2 milioni? Kama ulikuwa umesoma ungekuwa umeelewa ukavote yes. So hiyo ndio shida iliyopo katika ile parliament. Tunafaa kuangalia each of the members of parliament. Ile voting needs to count. They need to be held accountable. Na Rashid, mimi nafurahia sana katika hii process ya participation imeweza kufanyika pale, kwa sababu public participation ni clause ya constitution ambayo inahitaji mwananchi kushughulika ama kuhitajika ku make zile decisions. Na so far hatujaifanya hivyo. Sasa imebidi mpaka rais mwenyewe aweze kuyangalia haya mambo. Last time tuliongelea ile housing levy ikawa imewekwa kando na ikapita. This time itakuwa ni vigumu sana. Itakuwa ni vigumu sana. Hata rais akipiga hiyo signature najua atakuwa na wasiwasi mwingi sana. Kwa sababu haita stop pale. Hata akipiga bado hiyo process itaendelea.
Ndio. Nirudi kwako. Juzi rais kule Nyahururu, kwa mara ya kwanza mimi nilijua kumbe Nyahururu iko Laikipia, alikuwa nafikiria iko Nyeri, lakini vile ilivyoangaziwa sana nikajua kwamba iko Laikipia. Katika hotuba yake alisema kwamba mwanzo aliwapongeza vijana kwa kile wanachokifanya, akasema ni demokrasia na akasema yuko tayari kuwasikiliza. Sijui kauli yako ni ipi?
Mwanzo nisema ya kwamba sisi hatutaki kupakwa mafuta. Tumepakwa mafuta kwa miaka nenda miaka rudi, tumezoea, kwa hivyo hiyo haina impact kwetu.
Ndio. Ndio.
Sababu wataka tuzungumze mengine ya gani? Tumesha wa elect leaders pale kwa bunge na tukawaeleza yale ambayo tunaotaka. Au mazungumzo mengine unataka ni ya gani bwana rais? Tushakuchagua, tumechagua wajumbe na tumewapatia nafasi, na hizo nafasi zote ziko kwa constitution. Sasa hii ingine hapa kando nataka tuzungumze ya nini? Pale kwa mbunge tunataka mambo ni ku reject finance bill. Na wale ambao walivote yes, wale tunawajua kwa majina na tunawangojea, lakini hatuoni kama tutangoja mpaka 2027. Kuna hiyo recall clause. Na sisi tunajua kwamba wengine alipigiwa kura 10,000 ama 15,000, sisi tutakuja na signatures zaidi hata 20,000. We are going to make what is possible possible. Na usifikiria kwamba kuna mtu ametupa pesa. Sio yenyewe tunatumia ile hela yetu kidogo tuko nayo. Nitalipa gari mimi mwenyewe nikuja hapa nivini niseme sauti yangu. Kwa hivyo hii sycophancy lazima kuwa ati kunao mtu ambaye ametupa fedha ati tujotuche kwa street tufanye 1 2 3. Sisi wenyewe tumejituma. Sio bwana Raila, sio Kalonzo, sio nani ama nani. Ni sisi wenyewe tumeelewa kwamba huu ndio wakati wetu tuzungumze. Maanake tumekuwa tumenyamaza tu. Niangalia wazazi wetu wakifinywa na hatukubali tena. Pia sisi tuweke kwa ile njia ile ya kufinywa finywa tena. Maanake tunaona wengi tu wakiteseka. We can see the struggles of our parents. Sasa tunawaambia hawa wa relax. Let us do our contribution to our society.
Jimmy, kuna njia nyingine za kisheria ambazo vijana wanaweza tumia au makundi tofauti kutumia kupinga huu mswada mbali na maandamano?
Niseme ya kwamba kama bunge watasikiza na wa reject finance bill, maana yake hiyo ndio kikao, hiyo ndio the sitting ambao iko established, tukiwatuma kule wakafanya yale, basi sisi hatutakuwa na budi kuja kwa street ya nini. Lakini sasa kama tutakuwa tunawatuma na hawafanyi yale, lazima basi sisi pia tuseme kwa sauti zetu zisikike. Maana yake na nafikiria hii kitu imeoza tu sababu hii system tu ni bofu. Maanake sio mwaka wa kwanza ama wa pili, imekuwa tu miaka nenda miaka rudi, tunasema yale ambayo tunataka, lakini ukiangalia hii mifumo ya kwetu huko Afrika, na yasema ni bofu sana. Maanake nilipokuwa kule Denmark niliangalia hata wakubwa ambao hata hawana hizo ma security. Unaona tunatembea na meya, kuna dota yake ndio anamdrive, hakuna hizo securities. Na ingine tumefanya sisi wabunge, tumewapatia fedha nyingi sana, tunawapa hela nyingi sana kwa malipo. Wengine ndio maana unaona kila mtu anataka kukimbia kule, waizi akina nani. Inastahili kuwa ni leadership. Ukiomba nafasi ukatumikia wananchi, hii wewe mwenyewe uko na safi sasa kuhudumia wananchi. Ile tumekuwa tukifanya, tunawapatia hela nyingi, tunawapatia allowances nyingi, tunawapatia security nyingi. Security nyingi ya nini? Maanake wengine wanataka kuwa protected, maanake wengine wanaiba, wanafanya nini? Lakini kama wewe unahudumia wananchi vizuri, sisi wenyewe tutakuprotect, maanake tunataka utumishi wako. Hiyo unasema kwamba kunao njia pale parliament ya kureject finance bill. Maanake hata tukisema hizi amendments, hii amendment hata ukifanya pale mwisho voting ndio that's what matters. Wakikuja wa reject basi haitakuwa na maana tena.
Shikilia tu hapo hapo, naja kwako Jimmy. Mtazamaji, naarifiwa kwamba tutakuwa tunachukua pumziko fupi tu kwa matangazo ya biashara upande wa runinga, lakini upande wa redio tunaendelea. Tunachukua pumziko fupi upande wa runinga, mtazamaji, upande wa redio tunaendelea. Naam, Jimmy, nikirudi kwako umesema kwamba
Maji ni uhai, maji ni haki yako. Oh.
Je, unajua kwamba wizi wa maji ni uhalifu unaoathiri sisi sote? Hata hivyo, wateja wengi wa maji husalia kimya bila kufahamu madhara yake.
Hii kazi ya kutafuta bibi ni ngumu sana.
Naweza kutafutia mmoja.
Ai dada.
Ukae na huyu kijana wako na mumuite mama yake, mpange mambo yenyu kama familia. Mimi siko na nyinyi.
Wanawake hutaka nini?
Yaani ndugu yangu analia vitu zake zimechomeka zote na nyinyi huku mnashangilia biashara yenu inaenda mzuri.
WASREB tunaadhimisha miaka 20 ya udhibiti wa huduma za maji.
Why are you walking like that? Like what? Let me tell you, no one cares who you are or what you are wearing or where you slept last night.
What do you think you're doing?
You know, I wish I could sing it, Senorita, my love, but just make this moment memorable.
Oh my God. How about this for a memory? Back off. I said we are done. I meant it then, and I mean it now, Sishia.
Maybe she has become a witch doctor.
Oh, that's very nice. Oh, clean this area. Cleanse this room. You little rat, where the hell did you put my stock? Where the hell did you put my stock?
What? I don't know what you're talking about. You took the stock last week.
Kinyanjui! Kinyanjui! Kinyanjui, do not test my face. Now look at how much loss you cost me.
Pia kuna ile nasema kwamba kwa internet kuna 39% ambao wana asilimia 39 ya upande wa mafuta ambao utapeleka cost of living juu yote. Kuna internet, kuna vitu ambazo ushuru nyingi sana ambao wameintroduce pale. Iwapo hii ushuru yote itaweza kuwekwa pale ndani, tunasema kwamba cost of living, right, itaenda juu katika nchi yetu yote ya Kenya, na ikienda juu inamaanisha kwamba kila mtu atakuwa affected one way or the other, na that one will alone, hiyo peke yake itaweza kubadilisha namna tunahusiana na viongozi wetu, namna tunahusiana kati yetu sisi wenyewe. Kutakuta kwamba hata kazi nyingi sana wale ambao wanawekeza mali yao katika nchi yetu wanaweza kuhama kwenda nchi nyingine. Wakihama, basi tunasema wale ambao walikuwa wameajiriwa kazi na wale ambao wawekeza mali yao hapa watapoteza kazi yao, and that inamaanisha kwamba the number of people ambayo hawana kazi itaenda juu, na ikienda juu, ukosefu wa nidhamu, criminal activities na vitu kama hizo pia zitaenda juu. Yote hayo inaweza kuathiri nchi yetu njia moja au vile, ambayo ita affect kila mwananchi ambaye anaishi katika nchi yetu ya Kenya.
Gisore, nimeweza kusikia baadhi ya wabunge wameanza kuomba msamaha kutokana na yale waliofanya. Wengine wamebadilisha misimamo, na miongoni mwa wale ambao walibadilisha msimamo ni mshauri mkuu wa rais wa masuala ya kiuchumi Bwana David Ndii. Yanaashiria nini haya?
Yaani kuashiria kwamba wamekubali mashtaka. Mashtaka imekubali.
Bado hukumu tu sasa.
Hukumu tu ndio imebaki tuwamalize. Na hiyo ndio mzuri kwa sababu kuna hiyo accountability. Wengine some sense imeweza kuingia pale kugundua kwamba ile mambo ambayo kidogo, unajua ukiwa pale State House umetengewa bilioni 1 kwa vice president, huwezi jua shida.
Huwezi.
Sometimes zile shida unaona za kawaida ni kidogo kwa sababu hutumii gari. Ukitaka kwenda hata hapa Machakos ni ndege. Sasa utakuja usahau. So ndio hiyo maana kwamba watu wameweza kukumbuka mambo inaweza kuwa mbaya. Na mambo ikikuwa mbaya nitarudi mahali ilikuwa. So ndio unagundua kwamba wameanza kuomba msamaha, kusema kwamba oh, hatukuwa tunajua, pole. Kwa sababu hii Kenya ni Kenya ya watu wetu, wa Kenya wote. Kitu ambacho ndugu yangu ameongelea ni kitu kingine ningependa kuongeza ni kwamba katika hii mswada wamesema wametoa ile pesa ambayo inapewa wale watoto maskini hawezi kula kwenda shule, ile school feeding program. Kenya ni yetu sisi sote. Kwa hiyo mtoto wako anakula a 3 course meal kwa international school, kuna ule hawezi weka chakula, hata anaenda shule ndio akule, na in the process aweze kusoma. Alafu unatoa hiyo, alafu unaanza kutuambia kwamba umetenga fedha fulani ya kurenovate nyumba ambayo already ilishajengwa. Unajua, kuna mambo kidogo inaleta watu waweze Kuona kwamba kuna mchezo katika kazi. Kuna zile unconstitutional offices ambazo zimepewa fedha nyingi sana, ambayo hiyo pesa tulikuwa tunatarajia iweze kupelekwa pale. Kuna zile basic minimum reforms. Unajua katika taifa letu tumekuwa na ile political reforms. Sometimes kukishindikana tunasema kama hatuwezi badili constitution, sema kukuwe na minimum reforms. This time ile kitu inahitajika ni economic reforms. We need economic reforms ambazo haziambatani na ile matakwa ya World Bank. Sisi hatukwambia mtu aende kukopa World Bank ama IMF. Kama alikopa hiyo ni mambo yake. Sisi ile tunataka kujua ile pesa yetu tunatoa inatusaidia kivipi? Kwa sababu kama kukopa ulikopa mwenyewe. Na hizo pesa hatuoni ile kitu ilitusaidia. Kitu tunahitaji ni ile ile tumetoa. Hiyo hata ya World